Na rafiki yangu anaitwa Haisam. Sijui unamjua.
Niliona kwenye muona kwenye Muuzamaji ndio yule?
Eh, ndio huyo Haisam.
Rafiki yako kumbe?
Eh, rafiki yangu. Ile mmejuana naye muda. Sasa kukaa nyumbani akanipigia simu siku hiyo. Akaniambia, Zoya, nataka tuende da tukashuti, lakini naomba usinikatalie. Nikamwambia kushuti movie ya nani? Ah, Panju ametuita. Nikamwambia sawa. Basi subiri niongee na mamangu, akikubali nitakupa jibu. Kwa kukaa kuongea na mama akakubali, akasema basi ukifika huko utanipa niongee na huyo Panju na utakaa kwa muda gani? Akasema sawa. Ndo Haisam kanichukua kufika bandarini, kushuka akaja Kipara kutupokea. Yaani kwanza kumuona wewe Kipara sijaamini.
Bana, karibu mfuatiliaji mzuri wa Nyundo TV. Kama kawaida, kama ada, tunapiga story kibao na watu ambao ungependa au ungetamani kuwaona na kutamani kuwasikia wakizungumza kuhusu maisha yao binafsi, maisha yao ya kazi, mahusiano na vitu vingine kwa ujumla. Huwaga tunaanza sisi afu wengine wanafuata. Leo bana, nimekita kambi katika gang ya Panju, PANJUWAN Gang. Nafikiri kwa sasa hivi sio mtu mgeni sana ukimsikia. Ni mtu ambaye sasa hivi anafahamika na kazi yake ambayo imempeleka sasa hivi imempeleka sana mjini ni Muuzamaji. Tunaifuatilia, mimi mwenyewe ni mfuatiliaji mzuri wa hiyo Muuzamaji. Ina story nzuri ambayo inatazamika na kila rika, mzee, baba, mama. Unaweza kukaa sebleni ukaangalia Muuzamaji na familia yako bila shida yoyote, hamna mambo ya ajabu, hamna vimini, hamna nini. Ni movie nzuri, na mimi nakushawishi wewe pia uende ukasubscribe channel yao na uweze kutizama Muuzamaji kuanzia ilipoanzia mpaka sasa hivi ilipofikia. Mbele ya kamera hapa niko na Zoya. Niko na Zoya ambaye yupo katika Muuzamaji. Ni muhusika mkuu wa Muuzamaji. Niko napiga naye story mbili tatu ili kuweza kufahamu mengi kumuhusu yeye, kazi zake na vitu vingine in general. Wewe kuwa na mimi mwanzo mpaka mwisho wa hii kitu ambayo tumeianzisha. Bidada, mambo mzima kabisa?
Poa. Nashukuru.
Watu wanaokutazama wanamtazama nani?
Okay, jina langu naitwa Zulfa Salum.
Sawa.
Na jina la sanaa najiita Zoya.
Zoya ambao tunatumia katika Muuzamaji ya? Zulfa, I mean Zoya, nitumie hilo Zoya tu kwa sababu Zulfa litanichanganya. Zoya ni mtu ni mwenyeji wa wapi? Maana lafudhi yako inachanganya watu. Umeona, inachanganya watu wengine, kila mtu anazungumza la kwake. Tutoe kwa kasi leo. Zoya ni mtu wa wapi?
Mimi ni mzaliwa wa Singida lakini ni mwenyeji wa Zanzibar.
Mwenyeji wa Zanzibari. Zanzibari tulienda let's say labda kufanya kazi au labda ni tuli move na nani na familia.
Babangu, yani nilivyozaliwa Singida, nilikaa nilivyotimiza miaka 10, babangu alikuja huku, yeye ndo alotangulia. Alafu ndo akafuatia, akampigia simu mama kwa sababu kipindi hicho alikuwa ameachana. Akampigia simu mama, sijui nahitaji watoto wangu waje. Ndo mama akatusafirisha mimi na dadangu kwenda huko, na mwisho wa siku mama naye akaenda.
Lini ulianza kuweza kujigundua una kipaji hicho? Ama la kwenye familia yetu labda kuna mtu ambaye ana kipaji kama cha kwako?
Ah, hapana.
Wewe ni wa kwanza. Lini ulijigundua una kipaji hicho na familia yako ilichukuliaje?
Muda mrefu. Nakumbuka nilikuwa nina miaka 11. Basi nilikuwa napenda sana kuangalia hizi movie na watu vile wanavyoigiza, nilikuwa natamani sana kuigiza. Nikawa namwambia baba lakini akawa hataki.
Kwa nini alikuwa hataki?
Anasema kuigiza sijui ni uhuni, sijui mtoto wa kike ukaigiza ufanye nini? Yaani akawa anachukulia kama tabia mbaya.
Sasa mwisho siku tunaigiza na mzee amesema kwamba ni uhuni. Tulianza wapi? Tulianzia wapi? Labda kuna gang nyingine uliweza kupita au kuna kazi ambayo ulishaifanya tayari hapo nyuma kabla ya hii Muuzamaji?
Kazi nishawahi kufanya Zanzibar. Kuna msanii mmoja anaitwa Lukman Fafa, sijui unamjua.
Lukman Fafa hapana sifa. Labda nianze kumtafuta kuanzia leo.
Basi huyo ndo alianza kunichukua.
Kunichukua nikawa na shuti, ila wakati huo baba alikuwa hataki kabisa. Mama naye akawa ananiambia sawa, kama utaigiza basi igiza uwe unajiheshimu, unavaa vizuri, sitaki uvae uchi. Kwa hiyo mimi nikawa nafanya ubishi, naenda naigiza narudi.
Ulikuwa unaigiza huyo Fafa ni mwigizaji wa filamu au
Ndio ni mwigizaji.
movie gani tuliweza kuigiza labda inaitwaje bado tuanze kuitafuta?
Kosa Langu.
Kosa Langu. Uliigiza kama nani mle?
Hiyo nilikuwa kama mdogo wake Lukman.
Ndugu wake Lukmani. Tulicheza husika mkubwa kabisa pale lakini. Tulicheza husika mkubwa pale.
Husika mkubwa.
Okay.
Hiyo ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza kuigiza. Nashukuru, yani aliniamini moja kwa moja akanichukua, akaniwashia kamera.
Siku ya kwanza sasa unawashiwa kamera na wewe ulikuwa unatamani kuigiza. Share na sisi moment ilikuwaje?
Nilikuwa nina hofu. Lakini kanambia wewe unaweza, yani hiyo hofu iondoe. Nikaigiza vizuri nashukuru. Kuna mtu akaniita pembeni kaniuliza, wewe ndio mara yako ya kwanza kweli kuigiza? Nikamwambia ndio mara yangu ya kwanza. Ah, mashallah una ujasiri.
Okay. Tumeshaigiza, tumeenda kwa Lukmani, tumeweza kuigiza husika mkuu katika movie ya Kosa Langu. Tuje kwa familia. Baba, tulisema baba alikuwa hataki wewe uingie katika mambo hayo kwa sababu ni mtoto wa kike. Let's say alikuwa labda anataka labda zaidi sana uzingatie dini kwa sababu Zanzibar ni familia ni sehemu ambayo ni watu ambao wana dini sana. Labda let's say walikuwa wanasema kwamba uzingatie masuala ya dini, maadili na nini. Baada ya mzee kuona kazi ya Kosa Langu, let's say aliona na labda alifahamu kama umeenda kuigiza, mzee alisemaje? Alikwambia nini kwa mara ya kwanza baada ya wewe kutoka kucheza Kosa Langu?
Hakusema kitu.
Alikuwa alichukuliaje?
Alitizama tu kanambia afadhali unajitahidi. Lakini sana nakuwa mimi napenda sana kuongea na mama.
Mama alikwambia nini?
Alipenda tu akanambia unajua.
Alikushauri kitu gani katika kazi zako?
Ushauri ni hivyo tu, usivae uchi, sijui usije ukanini, maana utanizalilisha mimi.
Okay. Safari ikaanza mpaka kufikia kwa Panju. Mchongo uliupataje mpaka unaweza kuonana na Panju? Natamani kujua hiyo story hapo katikati mpaka unakuja kucheza Muuza Maji kwa urefu zaidi. Ulikutana naye wapi? Umeona, au alikuonea wapi? Ilikuwaje? Alikutafuta vipi mpaka unaweza kucheza Muuza Maji na kukupa muhusika kwamba na wewe utavaa husika wa Zoya na vitu kama hivyo hapo?
Sasa kipindi hicho wakati niigiza na Lukman, kuna vitu vikawa viko sawa. Nikawa yani sishuti, nipo tu nyumbani nimekaa. Na rafiki yangu anaitwa Haisam, sijui unamjua.
Niliona kwenye muona kwenye Muuza Maji ndio yule?
Ndio huyo Haisam.
Ni rafiki yako kumbe?
Rafiki yangu. Ile mmejuana naye muda. Sasa kukaa nyumbani akanipigia simu siku hiyo. Kanambia Zoya, nataka tuende da tukashuti, lakini naomba usinikatalie. Nikamwambia kushuti movie ya nani? Ah, Panju ametuita. Nikamwambia sawa. Basi subiri niongee na mamangu, akikubali nitakupa jibu. Kwa kukaa kuongea na mama akakubali, akasema basi ukifika huko utanipa niongee na huyu Panju na utakaa kwa muda gani? Akasema sawa. Ndo Haisam kanichukua kufika bandarini, kushuka akaja Kipara kutupokea. Yaani kwanza kumuona wewe Kipara sijaamini. Nilifurahi.
Ulikuwa wakati ulikuwa unamuona huko, ulikuwa unamwangalia huko wewe. Uko Zanzibar unamwangalia Kipara.
Yaani ni sio muongo. Alivyoniambia kuhusu Panjuani, yani sikuwa na nini sana, ni kusema kama huyu mtu, yani sijamwamini moja kwa moja.
Yaani in short labda ulikuwa hujawahi kumuona.
Sijai kumuona. Yani nilikuwa namuona TikTok tu.
Na ulikuwa uamini kama labda tunaweza tukafanya kitu, si ndio?
Sasa vile na vile alivyokuwa TikTok, nikajua labda hawa ndio wale ma playboy, yani wale wanaume ambaye wahuni wahuni. Kwa hiyo nikawa na Haisam kufika hapa, yani nikawa siamini vizuri. Lakini kufika hapa namuona mtu mwenyewe, yani uko vizuri tu. Tofauti na sehemu zingine, kambi zingine unaweza ukaona unapita mara unashikwa, mara sijui unafosiwa kitu fulani. Lakini Panju yani vile nilivyomfikiria na nilivyokutana naye ni vitu viwili tofauti.
Umeniambia kwamba umenidokeza kitu kwamba kambi zingine unaweza ukashuka, kwani ilishawahi kukuta katika kambi nyingine?
Shai kutokea.
Ishawahi kukuta, ilikuwaje?
Mfano ndo anaitwa nani, producer? Mfano anakuambia labda ukitaka kushuti au ukitaka kushuti humu itabidi sijui unikubalie.
Producer, director. Huyo mtu wake. Mahusiano sasa hapo.
Na muda mwingine akuforce, sasa hapo utachagua nini au uondoke.
Wewe sasa ilivyokukuta wewe ulichagua nini?
Mimi niliona kuondoka. Yaani kwa Zanzibar kuna vikundi vingi sana ilikuwa vinanihitaji kushuti, lakini ndio hivyo, ukienda unakuta mtu ana tabia hii, anakuhitaji labda kimwili, anafanya hivi. Sasa mimi nikaona bora basi kama kitu ni riski basi kitakuja tu hata ukiwa umekaa.
Tuendelee kwa Panju. Baada ya kutoka bandari, Kipara anakuja kupokea, unamuona Panju. Neno la kwanza Panju kukwambia, na ni mtu wa aina gani? Mfika kambini ilikuwaje? Maisha ya kambini ilikuwaje? Tuelezee bana, tunataka tufahamu vingi kwa sababu wewe ni mhusika mkubwa pale. Afu tutakuja kwenye muuza maji sasa.
Kufika kwa Panju yani ilikuwa mstaarabu tofauti kabisa na nilivyomfikiria. Kwa sababu yani hapa humu ndani kwenye nyumba tuseme, mtu wa kwanza kufika ni mimi na Haisam. Ndo akasema itabidi Zoya wewe kwa hivyo unavyoonekana ucheze, yani uwe mjukuu wa Bikauye. Kaambia sawa. Na Haisam naye kapangiwa section yake. Okay, ndo hivyo tukawa tuna nini. Kila anapomtizama ni mtu mzuri, yani mtu mmoja. Nikasema kweli mtu simwangalie kwa sura tu. Mfano ukiumwa anatoa pesa zake anaenda kutibia, yani kila kitu hapo ndani.
Okay. Panjuani ni mtu mzuri, anajali, ana care. Kwa hiyo naweza kusema kwamba umepata bosi ambaye yuko sawa, hana mambo mengi, si ndivyo?
Ndio.
Okay. Muuza maji sasa, tunakuja kwenye story ya muuza maji yenyewe. Wakati na imani kwamba wasanii waga mnasomewa story kwamba unapewa story yako kwamba utacheza kama huyu au wewe utacheza karakta hii. Unapewa karakta ya kuweza kucheza Zoya ambaye alikuwa na mpenzi, mwisho wa siku akamwaga kwa sababu mpenzi vichenji hakuna, vimeisha, kaenda umeenda kwa mtu mwingine ambaye ana pesa zaidi. Turudi nyuma. Wengi sana wanaamini maisha yale ambayo yako katika film ni maisha halisi. Changamoto hiyo wewe unaikwepaje? Unaikwepaje changamoto?
Yani kwa watu kunifikiria kama ni kweli.
Yeah.
Mimi yani hainishughulishi kwa sababu najua ni series tu, mchezo tu. Sababu nikitoka katika maisha yangu ya kawaida sivyo nilivyo. Kwa hiyo nikikutana na watu, wewe msaliti mkubwa, hata kwenye akaunti yangu ya TikTok zile comments, wewe ni msaliti sijui, wengine matusi. Nikipita njiani sijui, yani ndio hivyo tu maneno maneno, lakini mimi sichukulii kama kitu kinaniumiza. Najua ni mchezo tu basi.
Nafsi iliniuma sana pale ambapo Panju anakwambia bana, nipe vitu vyangu vyote nilivyokununulia, nipe vyote. Share na sisi. Wewe mwenyewe pale ulijisikiaje kwanza?
Niliumia.
Alafu unajigundua ni kwamba ndo nguo zenyewe ndo zile zile unazozivaa. Inakuwaje sasa hivi tena Zoya anavaa madela
Nilijisikia vibaya. Na watu wengi sana kwenye comment YouTube wanafurahia kitu kinachonikuta.
kutokana na yale ambayo umemfanyia Panju?
Ndio vizuri, ndio inavyotakiwa hivyo, si nini.
Wewe unahisi ndio sawa vile anavyofanya?
Basi. Sio sawa.
Kwa sababu mtu let's say kwenye mahusiano wote mnakuwa mnastareheshana, alafu mwisho siku mtu vile ambavyo vyote amekufanyia anakuja kuchukua, wewe unaona ni sawa?
Iko sawa hata kidogo.
Je, sasa hivi sasa tumeachwa sasa. Huba akatukimbia, umetoa umeamka, Huba hayupo. Hajarudi, unatoka unaenda kushtaki nyumbani. Kwanza tuanze kwenye ndoa ya mkeka. Ile ndoa wewe mwenyewe uliitaka ama ndio Bimbigili aliiforce?
Bimbigiri tu ndo alifosi.
Wewe mwenyewe ukuitaka ile ndoa?
Nilikuwa nataka kuolewa lakini sio kama vile. Yaani ilikuwa utaratibu ufuatwe.
Lakini kwa sababu ilifuata utaratibu lakini.
Yaani pale amefosiwa kwa sababu yeye mwenyewe hajui kama leo siku ya leo mimi naoa.
Lakini tuliona unafurahi pale kwamba unafurahi kwamba umeolewa, alafu unasema kwamba haujafurahia.
Sasa mume si nilikuwa namtaka, lakini yani upande mwingine nimefurahia, upande mwingine anaona iko sawa.
Sasa mimi nilianza kuona episode ya 3. Mbona pale unapeleka chakula, unatuma upeleke chakula na nini. Wewe mwenyewe ulianza kuonyesha viashiria vya kumtaka Huba. Wakati huu una Mwarabu, ugeuza Mwarabu na mtu mweusi vipi hapa?
Yaani
Unamwacha Mwarabu unaenda kwa mtu mweusi kweli?
Pale tatizo bibi yangu. Yeye ndo alikuwa anaforce kama kuwa na mtu fulani ana pesa sana, sio huyu Mwarabu. Kama umefuatilia kwanza episode ya mwanzo alikuwa sana anamponda Panju. Kama sijui kijana gani, mimi nilikuwa najaribu kumtetea. Lakini mwisho ndo mzee tena ambaye unaishi naye pale lazima muda mwingine kitu ukitaki lakini atakushawishi mpaka utakitaka. Mtu ana pesa sijui nini.
Unahisi yale ambayo unayapitia kwa sasa hivi ni matokeo yale ambayo ulikuwa Panju anafanyiwa au ulikuwa unamfanyia Panju? Laana yani maana.
Hainastahili kabisa.
Na unahisi kwamba labda let's say leo hii ukaenda ukamuomba Panju, bwana yaishe, tusameane, turudi, anaweza akarudisha moyo huo? Na ukumbuke kuna mtu anaitwa Haitham.
Sifikiri kama anaweza kurudisha moyo nyuma.
Lakini una plani hizo? Kwanza tumeacha, ukumbuke tumeacha, hatuna mtu. Kiumbe tunaleaje?
Hapo sielewi. Hapo
Mimi nakushauri uende umuombe msamaha, alafu uone atasemaje.
Hapana, hawezi kukubali. Yaani hakubali.
Kwa nini asikubali? Kwa nini asikubali?
Nimemdharau sana. Kuna ile sijui ilikuwa episode ya 9. Nimetoka guest kufika pale kaniambia nimekuona upo na yule mshikaji sijui nini. Nikamwambia na nimelala naye wewe utafanya nini? Yaani nimemdhihirishia kabisa kama mtu fulani nimeshalala naye. Kwa hiyo kukubali hapana, ni kitu kigumu.
Sawa. Mtaani, mitaa inasemaje? Na imani sisi watu tunazurura, tunatembea sehemu mbalimbali, mastendi humu, tunakuwa na mabodaboda. Mitaa inasemaje kuhusu ya kile ambacho umekifanya?
Wananilaani tu.
Hamna cha mtu ambaye bwana nakubali comment nzuri, nakubali kile ambacho nakifanya hivi na hivi.
Zipo.
Ni watu wangapi labda kwa sababu haraka haraka?
Wengine wengi, wengi. Yaani kwa hapa tu Chanika nikipita huku ZOYA anakubali sana. Yaani wengi wao sana wanawake. Nakupenda, unajua kuigiza.
DM vipi? Maana tuko Insta, TikTok. DM vipi zinasemaje TikTok?
Nyingi, yani muda mwingine sizifungui, nyingi sana. Hapa ningekuwa na simu ningekuonesha nyingi.
Kuna wale wengine wanakuja kwamba bana Zoya, mimi bana mimi nataka jimbo hilo.
Zipo nyingi, hizo zipo sana tu.
Tunawajibuje?
Mimi sijibu.
Tuna mahusiano au hatuna?
Hivi nilipo? Hapana.
Kwa nini una mahusiano? Unaona sasa? Bwana unaona huyu mtu mzuri.
Hapana, mimi sina mahusiano.
Kwa nini?
Kwa sababu kweli asilimia nyingi sana unakuta mtu anakuhitaji alafu anakuambia acha sanaa.
Mbona niongopea?
Sasa hicho kitu mimi kigumu sana kwangu. Sijui, yani wametokea wengi nataka nikuoe lakini acha sanaa. Sasa mimi kwa sanaa ninavyoipenda namwambia a.
Sasa nakwambia uache sanaa ikiwa mwenyewe kakuona kupitia hiyo sanaa. Bila sanaa angekuona.
Sijui alivyo, ila labda anahisi nikiwa nao sijui anaweza akatokea mtu mwingine pia akani
Lakini ni mtu na tabia yake, lakini kama mtu anaamua kutulia na unafanya kazi zako mambo yanaenda. Unaamini kwamba wote wanaofanya sanaa wote labda hawana watu au hawajaolewa?
Sielewi. Lakini haijawahi kutokea yani mtu anifuate nimwambie mimi niigiza sawa tu date sawa sawa. Yaani ni lazima atatokea ache sanaa. Na mimi hicho kitu hapana kiwezekani.
Niibie siri kidogo, tunabidi tuongee taratibu. Katika gang hii haupati usumbufu wote?
Hapana.
Bana kufuata bana Zoya bana, mimi sawa tunacheza tuko kazini, lakini bana mimi bana mezo bana mimi bana nakupenda bana.
Hiyo lazima. Ila ilikuwa mwanzo mwanzo tu.
Wapi?
Ila mtu ukionyesha mikazo mtu anaamua kuheshimu akuache tu.
Kweli?
Nataka kuniambia kabisa mtu anakuja na kufuata, bana Zoya, bana mimi nakupenda na nini, moja mbili tatu. Japokuwa tunafanya kazi hiyo mtu watu wasijue, tutafanya siri.
Ishatokea sana tu.
Kweli. Ni mwisho siku watu walijua au hawakujua?
Yaani sijadate naye na wala sijasema kama mtu fulani sijui amenitongoza, hapana. Nikishamkataa naye akakubali basi kila mtu anaendelea na kazi zake.
Kuna ile kuchukiana, bana umenibania na nini bana, achana na mimi, ile hamjanuniana hii.
Kununa lazima. Anakuwa ananuna kama siku tatu tu. Alafu
Bana, tuache hii michezo. Ushauri, mnapokuwa kazini, mnapokuwa kwenye gang, basi fanyeni kile ambacho kimewaleta kwenye gang. Usije kwenye gang kwa nia au na dhumuni la kupata mpenzi au kupata bwana. Hii ni kazi ambayo watu wanaendeshea maisha, watu wanasomesha, watu wanalisha familia zao. Kwa hiyo hiyo michezo kama munayo au inaendelea, ma directors na michezo hiyo, ma producers na michezo hiyo, emu acheni mara moja, mnaharibu kazi. Kuna watu ambao wanafanya kazi serious, mtawafanya nao wasionekane wako serious. Tuendelee.
Na mtu anaweza, yaani si kama hivyo unapenda sanaa sana, mtu anaweza akachukulia uzoefu wako. Kama basi kama hutaki nini fulani itabidi usiwepo au nini.
Ishakukuta.
Au kwa nyuma ishe kunikuta sana tu. Na mimi kitu hata kama nikipende vipi kuniambia sijui tufanye kitu fulani kwa ajili ya hichi siwezi. Naweza nikasema sawa nifanye. Lakini yani nitakuwa sina raha, nitajua yani huu kubwa nilokuwa nao ni kwa ajili ya kitu fulani, yani nitakuwa sijataka kueleza.
Unaamini labda, unaamini katika misingi ya wazazi ambao labda the way walivyokulea, the way ulivyokuwa ndio inapelekea kuwa na misimamo design hiyo?
Ndio.
Kwa tunaamini kwamba kuna wazazi wengine wanashindwa kusema na watoto wao katika mambo kama hayo hapo.
Nahisi wengine wanakuwa wanaambiwa lakini ndio jinsi walivyo. Inaweza kuwa tamaa ameweka mbele sana.
Tunapenda mwanaume wa aina gani? Ambaye yupi mwanaume huyu akiwa na tabia hizi, akiwa hivi, mimi ni rahisi kuwa naye katika mahusiano, aidha ndoa au mpaka ndoa. Huyu mwanaume akiwa na tabia hii na hii na hii, siwezi kuwa naye katika hata mahusiano, hata ndoa pia hawezi kupata.
Yaani mimi nampenda mwanamume ambaye hajisifu, yani ukikaa sijui mimi na kitu fulani bwana mimi hivi. Yaani sio yule anajisifu sana hata akikaa mbele za watu, yani kazi yake ni kujisifu tu. Mimi mwanamume huyo simpendi. Na yule ambaye labda ameona mahusiano ya watu kama mtu fulani anapendana sana, sijui mwanamke fulani anajiheshimu anafanya hivi na hivi, lakini wewe huna. Yaani unaweza kudate naye lakini anataka yule zile kapo mbili zinavyoishi na nyinyi muishi hivyo hivyo. Sasa kila mtu anakuwa na tabia yake, unakuwa huna raha.
Yupi tunampenda?
Napenda alikuwa ajisifu, mpole, ambaye apende kuiga maisha ya watu. Yaani hivyo tunavyoishi ni hivyo hivyo, tuishi kiheshima tu. Lakini sio mtu fulani labda akaletewa zawadi sijui kafanya hivi, mwanamke fulani kapika kitu fulani au amechora sijui piko, wengine ndio hivyo. Kachora kapendeza, lakini wewe sijui yani mwanamume wa design hiyo sipendi.
Okay. Tuje let's say katika kazi ambayo unafanya kuna mchongo mwingine labda ushai kutokea nje ya Panju Gang kwamba bwana tunamhitaji Zoya aweze kwenda aweze kuja kucheza labda na sini kadhaa kwenye story yetu, story yetu inamhitaji Zoya. Michongo hiyo ipo na plani zetu zikoje? Yani I mean, tuna malengo gani kwa baadaye?
Ashai kutokea hiyo michongo. Kama mtu fulani tumemuona Zoya anahitaji hajashuti. Lakini ndio hivyo.
Ikawaje? Tulishoot.
Hapana. Kuna makubaliano alikubaliana, lakini huyo mtu haja nini. Yaani hajaenda inavyotakiwa.
Hajaweza kufika. Hapo hapo. Mfano sasa leo hii namhitaji Zoya, Panju akaniambia ongea naye, alafu mtarudi kwangu, ongea naye sawa, mpatane, muelewane, mimi ni mtu wa kutoa ruksa, sawa. Thamani yetu ikoje kutokana na kile ambacho nakifanya sasa hivi? Kwa sababu sasa hivi ukiongelea Muuza Maji unaongea series ambayo inafuatiliwa sana. Ukitaja series 5 zinazofuatiliwa kwa hapa kwetu, huwezi kuacha kuitaja Muuza Maji.
Thamani yetu ikoje? Kwamba mi mtu akija, labda producer kaja au director kapiga simu, mimi bila shilingi fulani siwezi kwenda. Labda mimi nitacheza, nitaangalia story yake inasemaje, nitacheza kwa sababu mwenyewe nataka labda nionekane niweze kukuza kipaji changu.
Yaani thamani ya kufanya kazi.
Kufanya kazi ya.
Hilo na kwa mimi siongei. Naongea yeye. Producer au director.
Kitu gani ambacho
Producer director ndo ataongea na mimi. Kama kiasi kilichopatikana ni hichi, vipi utakubali kwenda au la?
familia tunaipa nini? Zawadi gani ambayo tunaipa familia yetu ambao wanatusupport? Let's say tuseme kwamba wote wanatusupport, baba na mama wanatoa support, japokuwa mara ya kwanza walikuwa na criticize, lakini sasa hivi support imekuwa kubwa. Kitu gani au zawadi gani ambayo tuliwapa au bado au kama hatujawapa tunawaandalia nini?
Yaani natamani sana kumjengea mamangu hata nyumba, yaani kupitia kazi hii. Na nashukuru kwa muda mfupi, lakini kuna manufaa tayari nimeshaanza kunini kupeleka na mama ameanza kufurahia.
Una imani wewe ni proud kabisa, mzazi mama anakaa yuko proud na wewe kabisa.
Ndio. 'Cause Zanzibar, yani kule sijui kupoje. Unaweza ukaenda kushuti sehemu, unaitwa muda mwingine nauli unajitolea wewe. Na upewi hata 50, unarudi mkavu. Kwa hiyo ndio maana mara nyingi sana mama alikuwa anapinga, mtu unaenda kwanza nauli yako mwenyewe alafu unaenda, yani unakuta mchezo wenyewe hauonekani. Yani haujulikani sana kama hii Muuza Maji ilivyokuja kushuti. Kwa hiyo hapa nashukuru movie inaenda na pesa napewa. Nikipewa narusha kule, kwa hiyo anaona kabisa hapa nafanya kazi.
Pesa ya muuza maji ndio ikatupelekea tukanunua hozi. Tukanunua hozi iPhone macho matatu. Tukamwambia Nilo aweze kukagua, aweze kutuwekea line. Imekuwaje kwanza ile?
Ile ni clip tu tumeifanya.
Lakini tulinunua kweli.
Hapana, sijatapeliwa.
Ina maana unataka uniambie kwamba ulikuwa wakati unanunua ulikuwa unajua kama ile pale ni naniliu, ile pale ni ile ni copy?
Ndio.
Kweli kabisa. Au ulikuwa unajua kwa sababu the way ilivyo nyuma pale na the way wanavyokupamba ukajua hii ni iPhone kweli?
Hapana, mimi iPhone naijua vizuri.
Ile ulikuwa umenunua tu ujiweze kujishikiza, mwisho wa siku kabidi ngoja tufanye hivi mambo yaende. Kipi imeenda ile?
Ndio hivyo.
Yaani ukifungua ukitaka unaangalia muuza maji ile clip yako iko chini pale. Ile clip imeenda sana. Yaani katika vitu ambavyo vimekupeleka mjini ni ile clip. Watu wakamini bwana ile clip wewe ni kweli kwamba umepigwa bwana, milioni 2 imeenda.
Wewe hata kama ningepigwa yani nisingekuwa na ujasiri wa kurekodi. Yani.
Lakini sisi tushanunua na vitu kubaliana na hali halisi kwamba tushapigwa. Kwa kurekodi ni kawaida.
Hapana, nashukuru Mungu sijai kutapeliwa. Ni design ile.
Mpaka sasa hivi muuza maji imetuletea nini? Ambacho tunasema kwamba hiki kitu kimetokana na muuza maji, na nashukuru sana kwa juhudi zangu na bidii zangu.
Nashukuru Mungu. Nimenufaika na vitu vingi sana. Kama hapo mwanzo ilikuwa nikipiga simu nikimpigia mama kama nina shida na 10,000, nina shida na shilingi ngapi. Lakini kwa sasa hivi mimi ndo natoa. Kama niambie labda nina shida na kiasi fulani, natoa nampa.
Naweza tukasema kwamba sasa hivi nyumbani tunategemewa. Sote tunategemeza.
Ndio.
Okay. Mama yetu anafurahi kwa kile ambacho unakifanya.
Nafurahi sana kwa sababu anaona matunda yake pia.
Cha kumwambia bosi wako. Kwanza Panjuwani ni mtu wa aina gani? Umeona? Ukimwangalia ni bosi wa aina gani? Na chochote cha kumwambia bosi wako, umeona, ushauri labda, na unavyomuona ni mtu ambaye hakukubali ushauri.
Panjuwani kwanza ni mtu mzuri sana. Wenye kizungu anasema very humble. Ni mtu mzuri sana, yani mkarimu. Kama mwanzo nilivyokuambia kwamba nilivyomuona, yani nilivyokuwa nikimfikiria sivyo nilivyomuona. Yani humu kambi watu wote wakiumwa anashughulikia yeye. Tofauti na kambi zingine mpaka upige simu kwenu, sijui mama nina shida ya kiasi fulani. Yani mtu akiumwa anamhudumia kwa kila kitu.
Chochote cha kumwambia bosi wetu,
Namshukuru sana kwa aliponitoa mpaka sasa hivi, Mungu amzidishie.
chochote cha kuambia mashabiki wako sasa, uwanja wako.
Mimi nawaambia tuendelee kunifuatilia.
Endelea kufuatilia
Kila kazi inayotoka waendelee kunifuatilia, kunitizama, na kuna mengi pia watajifunza.
kupitia wewe. Bwana ni Zoya huyo hapo anakwambia zidi kumfuatilia, zidi kumpa sapoti, kuna mengi yaweza kujifunza kupitia yeye na ya Muuza Maji. Muuza Maji bado tunayo na tunatamba nayo. Kama hujaweza kuiona, fanya kwenda kuisearch YouTube pale katika gang ya Panjuani, Panju Gang, utaiona pale, utaitizama. Ni filamu ambayo au ni series ambayo unaweza ukatizama sebleni. Yani maana yake kwamba nikizungumza unaweza ukatizama sebleni, maana yake ni series ambayo unaweza ukaangalia na mtu wa rika yoyote. Nazungumzia mzazi, nazungumzia baba, nazungumzia mama, nazungumzia mkwe, nazungumzia yani ukoo mzima, mnaweza mkakaa na watoto wadogo kabisa, mkakaa mkatizama Muuza Maji. Ni filamu ambayo imegusa maisha yetu, ni filamu ambayo imegusa kila engo. Hamna mambo ya ajabu, hamna kuvaa vimini, hamna chochote. Ni maisha halisi ya Mtanzania, ni maisha halisi ambayo tunaishi nayo mtaani, uswahilini kwetu, na pia tumezingatia au wamezingatia maadili ya Kitanzania na mila na desturi. Hamna mambo ya ajabu. Maana kuna zile zingine ambazo unaweza muangalie sababu watoto wote hawapo muweze kutizama. Hiyo unatizama na watoto. Ni filamu nzuri. Fanya kwenye kuandalia kwa kwenda kuangalia. Pia usisahau kusubscribe channel yao ili kuweza kuwapa support kina Zoya kama hawa hapo na wengine, ili waweze kufika pale ambapo wanaweza Mungu amewapangia kufika. Hii hapa ni Nyundo TV. Kama ni mara ya kwanza kuweza kuangalia video yetu, basi usisahau kusubscribe. Na wewe ambaye umependa kile kilichozungumzwa pia uweze kuacha comment yako hapo chini. Yeye mwenyewe ataweza kujitolea muda wake kuja kutizama hizo comment na kuangalia kama ataweza kubadilika kupitia comment yako, utakuwa umemsaidia zaidi. Na zile ambazo anaweza kujibu pia ataweza kuzijibu, na zile ambazo anaweza kutokuzijibu pia anaweza kutokuzijibu. Hii hapa ni Nyundo TV once again. Mimi naitwa Sabina Faustin na chao.